Sasa tuelekee hadi kaunti ya Uasin Gishu ambapo wakazi na wahudumu wa afya yani CHPs eneo la Langas wameelezea wasiwasi wao kuhusu uendeshaji wa hospitali ya Langas Racecourse Nursing Home, wakidai kuwa wanakosa baadhi ya huduma muhimu za matibabu na kulazimika kulipa ada wanazosema ni za juu kuliko uwezo wao. Aidha, wakazi hao wametaka mabadiliko usimamizi wa kituo hicho, wakisisitiza kuwa kinapaswa kuwekwa chini ya udhibiti wa serikali ili kuboresha utoaji wa huduma za afya na sio uendeshaji wa kibinafsi. Mwandishi wetu wa kujitegemea Eve Njeri anaarifu zaidi.
Hospitali ya Langas Racecourse Nursing Home jijini Eldoret, ambapo mgogoro umezuka baina ya wakazi na uongozi wa hospitali hii kwa madai kuwa wakazi wanatozwa pesa zaidi ili kupata huduma za matibabu licha ya kuwa hospitali hii imefadhiliwa na serikali kuu.
Wakazi na wahudumu wa afya wanadai kuwa baadhi ya huduma muhimu za matibabu hazipatikani kwa urahisi, huku ada zikiwa ghali mno licha ya wao kuamini kituo hicho kinapaswa kutoa huduma za afya kwa bei nafuu zaidi.
We have a problem. You cannot look for food and again you want to look for medication that is very expensive.
Nipate mama ako na mimba, mama mjamzito. Ninaituma hiyo mama na namwandikia referral form, ninatuma huyo mama anakuja kwa hiyo hospitali. Huyo mama kukuja kwa hiyo hospitali inatakana lipe 700 na tayari nimemregister kwa SHA. Huyu mtoto wakati ataanza kliniki hapa atakujanga na pesa tena inalipwa. Hii mtoto moja raia atakuwa akilipa pesa ngapi kwa hii mtoto moja?
Hiyo hospitali iweze kupanuliwa kama ile ya Mama Recho ambayo iko West. Hata hii tunataka maendeleo. Mashamba ndio hii hapa kando inalala bure, ndio hii. Nothing is going on here.
Wakazi wamewatuhumu viongozi wawili wa kidini wanaoaminika kustaafu lakini bado ndio wanasimamia uendeshaji wa kituo hiki cha afya.
Hawa jamaa wanakwamia hospitali, hawana chochote kwa hiyo hospitali, na ukijaribu kuongelesha wanasema kesi iko kotini, ngoja mpaka kesi ishe, alafu siku hiyo uamuzi wa koti ndio tutafata.
We are asking upon the county governor, we want you to fast track this facility and we are giving this facility an ultimatum of 14 days. After 14 days, community of Langas inataka kukuja hapa na matawi, hatutakuja na rungu.
Hadi wakati wa kuchapisha habari hii, uongozi wa Langas Racecourse Nursing Home ulikuwa umesusia kuzungumza na wanahabari.
Huku suala la uongozi na usimamizi wa hospitali hii likisalia tata, wakazi wa Langas wanaiomba serikali kuu kuingilia kati ili kuhakikisha huduma za matibabu kwenye hospitali hii zimeboreshwa na kuwa wakazi wanapata huduma kama ilivyo nia ya hospitali hii. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka jijini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni Eve N Njeri.